Ndugu mpenzi msikilizaji, kwa siku ya leo tutajifunza kuhusu wafahamu wanyama watano ambao hufa baada tu ya kujamiana. Tumekuwa tukisikia mara kwa mara kuhusu wanyama wenye tabia tofauti ya kufa mara moja baada ya kujamiana na wanyama wengine. Kupata mwenza unayemtaka sio jambo jepesi hata kidogo. Wanyama wengi hupoteza uhai pale tu watakapokutana na wale wanaowapenda na muhimu kwao. Mambo ya kustaajabisha kuhusu wanyama. Tumeangalia kwa ukaribu zaidi mpango wa uzalishaji unaofahamika kama semelparity au kwa jina lingine uzazi wa kujitoa uhai. Mara nyingi wanyama wengi huwekeza nguvu zao nyingi kwenye kuzaliana kabla ya kufa. Mmoja kati ya wanyama wa kipekee ni panya mdogo aina ya Antechinus wanaopatikana huko nchini Australia. Mnyama huyu mwenye sifa ya kujamiana kwa muda wa saa 14. Hali hii inapomtokea kinga ya mwili wake inaanza kudhoofu na hata kupelekea kifo chake muda mfupi baadaye. Pengine unaweza kuita kujitoa mhanga kwa mzazi. Panya hawa aina ya Antechinus hufariki katika mazingira yao hayo huku wakifahamu kuwa wameacha mbegu na kuzisambaza mbali zaidi ziweze kuishi tena. Jambo kubwa hapa ni kwamba spishi hizi zinapokutana huzaa watoto wengi zaidi tofauti na idadi yao wanaokufa. Aliyesema hayo Jeraney Kathibati, mtaalamu wa entomolojia katika chuo kikuu cha Oxford. Jambo lingine ni upindukaji wa vimelea. Kwa mfano, vimelea vyenye kutofautiana mfumo wa Petra wanawake huzalisha kati ya mabuu 1,000 hadi 750,000 katika tendo lao moja walilokutana. Wanyama hao wana maisha ya kustaajabisha sana. Wanyama wa kike huzika miili yao ndani ya mwili wa nyuki aliyokufa akijificha, lakini huzingatia kutokuwa na mabawa, macho, miguu au antena. Huko pia huhifadhi vitoto vyake ambavyo huonekana kama peremende. Sehemu pekee ya mwili wao ambayo hutoka kwenye mfereji wa mwili wa mdudu huyo aliyekufa ndio hupitisha watoto wao. Njia iliyo wazi inamwezesha mwanamke kupindukiza kwa wa kike na mabuu kutoka nje. Huu ni uhusiano wa upendo wenye mahangaiko kati yao. Vimelea vya kiume unavyowakamata wa kike shingoni kwa kutumia uume. Nyuki wa kike wanaoishi kwa saa 8 ambao huruka akiwa na nyuki jike na kujamiana mpaka kifo kinapowatenganisha. Kathiri Thambi anasema kwamba baada ya mabuu kutoka ndani ya mwili wa mwanamke naye pia anakufa. Jambo lingine la kustaajabisha sana ni maajabu mapenzi ya samaki. Samaki huyu ni maarufu sana kwa kutotolesha mayai mengi sana. Samaki wa Kipasifiki hufa tu baada ya kuzaa. Spishi wa Chinook husifika kwa kutotolesha mayai mpaka 5,000. Mikunga kutoka Amerika hutoa mayai mpaka milioni 30 kwa wakati wa muda mmoja, lakini maisha yao ya kuzaliana bado ni kimaajabu. Hayo anasema John Castleman, mhadhiri wa chuo kikuu cha Ontario huko nchini Canada. Aina hii ya samaki huchukua miaka 20 kukua. Mara nyingi maisha yao wanaenda mpaka ukingoni chini kabisa mwa bahari, na hii inawapa maswali mengi wataalam, kwani wameshindwa kufahamu wanavyozaliana. Hata hivyo, baada ya uchunguzi wa kina zaidi kuona kama wataweza kupata njia zao. Samaki huyu yuko hatarini zaidi kutoweka kwa sababu nyingi zinazochangiwa na uvuvi wa kupita kiasi na ukarabati wa mabwawa makubwa. Ndio maana ni vigumu sana kufahamu siri zao za kupandana kwa aina hii ya samaki. Aina ya wanyama wengine wenye aina tofauti kabisa ya uzalianaji na kufa baada ya kuzaa ni buibui anayejitoa. Buibui wa kike hupata hisia mbaya pale tu wadudu wengine hatari wa kike wanapoamua kula wenzi wao, lakini buibui aina ya Stegodyphus lineatus huamua kufa tu kwa ajili ya watoto wake ili wasidhulike. Baada ya kundi lake la kwanza la mayai kuanguliwa, mama huchukua jukumu la kuwatafutia chakula buibui wadogo na kisha huwaacha wamle yeye, amesema Catherine Scott, mwanafunzi wa uzamivu katika chuo kikuu cha Toronto. Buibui wa kiume huwa na tabia ya kujitolea miili yao ili tu waonekane kuwa wao ndio baba halisi wa buibui hao wadogo. Buibui wa kiume wana viungo viwili vya kuhamisha manii ambavyo hufahamika kama pedipalps, ambayo hutumia kuingiza mmoja baada ya nyingine kwenye.
Sehemu ya buibui wa kike, anasema Scott. Baada ya kufa, mwili wa buibui wa kiume unasia katika nyeti za buibui wa kike, na hii huwapa shida buibui wengine pale wanapopata matamanio ya kukutana na buibui huyo. Buibui wa kiume aina ya Argiope hupendelea kukutana na wale walio tayari yeyuka na mwisho hushindwa kuwala, lakini inapotokea ni buibui mzee atamla baada ya kufa. Hayo anasema msomaji wetu Scott Andrew kutoka chuo kikuu cha Toronto. Hayo ndiyo ambayo tumejifunza kwa siku hii ya leo kuhusu maisha ya tofauti kabisa ya wanyama wanaokufa muda mfupi tu baada ya kuzaa spishi nyingine mpya ya wanyama tu sawa na wao. Asante sana kwa kusikiliza.